Haleluya, haleluya. Karibu sana mpendwa, karibu sana kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli, na siku hii ya leo nakuletea tafakari inayotoka kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa 28 mpaka ule wa 30. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa 28 hadi ule wa 30. Kuna maneno haya: lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipofunga kwanza yule mwenye nguvu? Lazima mfunge kwanza, ndipo atakapoteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja na mimi yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja na mimi hutawanya. Mpendwa katika Bwana, Bwana Yesu anaonyesha wazi kwamba anapenda watu wakae karibu na yeye, na yeye ndiye huyo aliyekuwa kutoka mwanzo. Mwanzo akafanyika kuwa neno, neno akaja kwetu na tukauona utukufu wake. Sasa maneno haya nimekuletea nikiwa nimekupa kichwa cha habari kinachosema kwamba Mkristo aliyeacha kuchati na Mungu atapata majibu ya kutisha, na kweli utaweza kuona ukweli wa kichwa cha habari cha neno hili. Bwana Yesu anawaambia hawa watu waliokuwa wanamsikiliza, mimi ninatoa pepo. Kuna ulimwengu mwingine, kuna watu ambao hawana miili, wanaitwa roho, zinafanya kazi kumbadilisha bosi wako, kumbadilisha mtoto wako, kumbadilisha mume wako, kumbadilisha mke wako awe mbaya. Kuna nguvu, kuna watu wasiokuwa na miili wanaitwa mapepo. Ndio maana Bwana Mtume Paulo anasema kwamba vita vyetu si juu ya nyama wala damu, bali ni juu ya pepo na roho chafu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo lazima wewe kama Mkristo ujue kwamba kuna vita ambayo unapaswa upigane kila siku, kama vile samaki amezungukwa na maji, lakini yeye anaona ndio dunia yake ile. Usikimwambia haelewi, anajua amezungukwa na maji. Kwa hiyo Wakristo tunapaswa tufahamu kwamba tumezungukwa na viumbe ambavyo hatuwaoni. Angalie Daniel na marafiki zake wametupwa kwenye tundu la moto, lakini anatokea mtu wa nne. Walitupwa watatu, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Ametupwa kwenye tundu la moto, lakini anatokea mtu mwingine wa ziada, na mfalme anamuona. Ametokea wapi yule mtu mwingine? Ni Yesu Kristo, ametoka amekuja kuwakomboa Daniel. Kwa hiyo anapenda kuambia kwamba lazima utambue kwamba haijalishi ni magumu gani unakutana nayo katika maisha yako, tambua kwamba ukaribu wako na Mungu ndio usalama wako. Ukaribu wako na Mungu ndio mafanikio yako. Jinsi gani unatafuta ukaribu na Mungu, hilo ndio jambo la msingi sana. Lakini wengi wanatafuta mali, utajiri, afya, wakati Yesu amesema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii, hayo mengine yote mtaongezewa. Lakini watu hawautafuti ufalme wa Mungu kwa haki, kwa bidii. Nikupe mfano wa kweli. Huyu mama ni rafiki yangu, anaweza akafunga hata siku 7. Sijawahi kufunga siku 7 hata mara moja, sijawahi. Nimeshawahi kufunga siku 3, lakini sio 7. Siku 7 kavu, na hakosi kanisani, ameokoka. Kanisa analoenda sasa hivi ni la 3. Naomba nisikilize. Kanisa analoenda toka nimefahamiana naye, nimefahamiana naye akiwa kwenye kanisa la pili, na alikuwa analisifia kanisa la pili. Sasa hivi ameenda kwenye kanisa la 3. Naomba nisikilize. Kuna Wakristo ambao wanahangaika kwa sababu wameshindwa kuchati na Mungu, hawajui lipi ni lipi. Lakini Mungu ana mpango wa kuudhirishia, kukuambia bwana, hii hapa pita hapa, hapa pita hapa, hapa pita hapa. Sasa wengi wanafuata manabii, watafuata makanisa, watafuata umaarufu wa makanisa na nini, bila kujua kwamba wameacha kuchati na Mungu, hawako karibu na Mungu. Kuna channel ya mahusiano ya kimapenzi. Dalili ya kwanza, mpenzi ameanza kubadilika, anapunguza mawasiliano na wewe. Hilo dalili ya kwanza, anapunguza mawasiliano na wewe, anapunguza. Haikutafuta tu ana shida ya hela au mchezo ule wa wakubwa. Sasa haya mambo yapo katika ulimwengu wa kibinadamu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho lazima tujenge ukaribu na Mungu.
Kisisitizo hapo itakuwa shida sana. Hebu tuangalie Zaburi ya 91. Uweze kuona jinsi gani hii ilivyo muhimu kujenga ukaribu na Mungu. Zaburi ya 91. Sawa, Zaburi ya 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Mstari wa kwanza. Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni pitayo gizani, wala uwele uharibiwo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Haleluya! Unaweza kuona jinsi gani Daudi anasimulia ukweli wa kitu ambacho amesha kuexperience binafsi. Kwa hiyo unaposema kuchati na Mungu, kuwa karibu na Mungu. Tafuta muda wa kutafakari neno la Mungu, sio kusikiliza sijui Mwakasege anafundisha sana. Sawa, Mwakasege ndio anafundisha, ni vizuri kusikiliza, lakini isiwe ndio kimbilio lako. Haleluya! Kimbilio lako ni wewe na Mungu, mnakaa mnasoma Biblia, wewe na wewe Mungu. Unatafuta muda wa pekee wewe na Mungu. Utasikiliza kwaya saa nzima, lakini huna muda wa kusoma neno la Mungu saa nzima. Kama kuna mistari umekariri ni michache sana. Wakati Mungu amesema kwamba huwezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuchati na Mungu kunahusisha neno la Mungu. Haleluya. Joshua katika sura ya kwanza akaambiwa, ili ufanikishe njia yako, litafakari neno hili usiku na mchana. Litafakari neno ili ufanikishe njia, litafakari neno. Joshua 5 mpaka 9, tukutana nayo Joshua 5 mpaka 9. Sasa litafakari neno, asema sitakuacha, sitakupungukia. Haleluya. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Wakristo wengi wameshindwa kuliangalia. Watu wamekuwa wepesi kusengenya, wamekuwa wepesi kulalamika bila kujua kwamba wameacha kuchati na Mungu. Ukichati na Mungu hubabaiki kwa muda mrefu, kidogo utababaika, lakini ukienda kwa Mungu anakuambia baby, njia ni hii. Wewe ni mwana Mungu, umekombolewa kwa damu ya Yesu, ni wa thamani sana sana. Kwa nini unakuwa mtu wa kulalamika na manunguniko mengi na usengenyaji? Kwa nini? Naomba nisikilize, utajifunza kitu leo. Naposema kwamba utapata majibu ya kutisha, naomba nisikilize, sikutanii. Sikutanii. Ili uweze kuchati na Mungu, uweze kuwa karibu na Mungu. Yesu anawaambia hawa watu, anasema iwapo mimi ninatoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umeshawajilia. Sasa kama kuna mkubwa kuliko Mungu, kwa nini unakuwa mtu wa wasiwasi? Unakuwa mtu wa mashaka, sijui kwa nini wanifanya hivi, kwa nini mume wangu anifanya hivi, kwa nini watu wangu wananionea wivu, kwa nini watu wananisema vibaya. Umekuwa mtu wa kutafakari magumu mambo ya watu badala ya kumtafakari Mungu. Tapata wapi hela? Tapata wewe. Yesu amesema tafuta kwanza ufalme wa Mungu, hela zitakuja. Haijalishi itachukua muda gani, lakini zitakuja. Mungu sio mwongo. Naomba unisikilize, nitakwambia kitu hapa. Napenda kukwambia hivi, kuna dhambi za aina mbili. Kuna dhambi za kufanya na dhambi za kutokufanya. Sasa hili Wakristo wengi hawalioni. Hili wengi, kuna dhambi za kufanya na kuna dhambi za kutokufanya. Tuende kwenye Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Sikiliza. Inasema hivi, 17 iko wapi? Hii hapa. Basi yeye ajuae kutenda mema wala hayatendi, kwa huyo ni dhambi. Yeye anayejua kwamba kusoma Biblia, kutafakari neno la Mungu, kukariri mistari ni mapenzi ya Mungu, lakini hafanyi hivyo, atafunga siku 7, atatoa zaka milioni 20 kila wiki, lakini ataishi maisha ya shida. Atakuja kushangaa tu, alikuwa na mradi mkubwa unaporomoka, Alikuwa mume wake anampenda, mume wake ameacha kumpenda, mke wake alikuwa anampenda, hampendi. Acha, sawa, mara nyingine haya yanakuja ili kutufundisha kumtumainia Mungu. Sababu Biblia inasema kwamba mwenye haki atapata magumu mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo yote. Haleluya! Mwangalia Ayubu, akutana magumu mengi sana, sawa, lakini Mungu akamuokoa na hayo yote, akapata utajiri maradufu. Sasa wewe umekaa kukalia tu kwenda masemina, kufunga sana, mikesha, kusikiliza kwaya, kusikiliza YouTube, wakina Mwakasege, sijui wakina nani wanahubiri, umekalia tu hayo, lakini muda wa kukaa wewe na Mungu binafsi huna. Na mara nyingine unakaa na Mungu lakini bado umeshindwa kucontrol hisia zako. Kwa hiyo unamtia Mungu majaribuni bila kujua. Naomba nisikilize, nitaongea mambo makubwa kidogo leo. Mungu akamwambia Kaini, Mwanzo 4:6-7, kwa nini huna raha? Unapokuwa umekosa raha, maana yake hapo umeshaacha kuchati na Mungu. Tena kwenye Mwanzo 4. Unapojikuta hapa huna raha, moyoni mwako hamna amani, mara kwa mara umeacha kuchati na Mungu. Nisikilize nikuambie ukweli. Maana yake hii channel inaitwa Kutafakari Ukweli, Tafakari Ukweli. Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo sura ile ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Sikiliza maneno haya kuanzia mstari ule wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Yapasa uishinde. Kwa Kiingereza it is a must, ni lazima uishinde. Sasa unasema uongo, unaona kitu cha kawaida. Unasema uongo, unaona kitu cha kawaida. Huyu mama nilianza naye ambaye anaweza kufunga siku 7 bila shida, na anaomba masaa hata mawili. Anaweza kuomba hata masaa 2, anaomba. Kuna siku amekesha anaomba. Ananisimulia, ni rafiki yangu. Sasa amekuja ofisini kwangu, alikuwa kuna biashara zake huwa anazileta. Naomba nisikilize, kuna biashara yake anaileta. Anaongea na simu, anamwambia niko ndani ya gari, subiri nikishuka nitakupigia. Wakati yuko ofisini kwangu, hayuko ndani ya gari. Nikamsikiliza, huyu ndo anayefunga, ndo anayeomba usiku kucha. Anasema uongo na haimsumbui akili. Haimsumbui akili. Sikumwambia pale kwamba hilo nimeliona na nalifai. Siku nyingine akaja. Tulikuwa tunaongea kitu kingine, hiyo topic ikaingia, nikamwambia. Akasema, oh, sijui ni mama mdogo, sijui ni nini nini. Lakini hakuonyesha kwamba amekubali kwamba amekosea. Hakuonyesha, anajitetea. Naomba nisikilize. Huyo huyo. Huyo huyo. Mama yake ni mgonjwa. Mama yake mzazi ni mgonjwa. Sawa, mama yake ni mgonjwa. Sawa. Sasa akamtumia jirani hela ya kumtibu mama yake, ya kumsaidia. Sababu mama yake ana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo lazima wanakula vizuri sana. Bwana, hii hela bwana, mpe mama anunue vyakula. Haya, imepita wiki 2, anampigia simu mama yake. Mama yake anasema sikupata hiyo hela. Kweli eh? Anampigia simu yule aliyemtumia kwa namba nyingine tofauti. Sawa, no, yule anampigia simu namba tofauti. Anamwambia hivi, simu yangu ilifungiwa. Na ni kweli simu yake haipatikani, simu yangu ilifungiwa. Kwa hiyo mama hela hana, na mtoto wake hapa hela hana ya kumtumia tena upya. Na mama anahitaji hela. Lakini amekuja kama mgonjwa. Nikamuuliza kuna nini? Akataka kutaka kuniambia. Na haikuwa hela nyingi, haikuzidi 10,000, haikuzidi 10,000. Huyo huyo kwenye kanisa hilo alilohamia. Kwa kanisa alilohamia ni kanisa maarufu sana hapa Mwanza. Wanafundishwa wewe sema tajiri kila saa, kila ukisoma kwenye Mithali sema kinywa sijui mdomo uumba sijui vitu kama hivyo, kuna msemo huo. Kwa hiyo anasema mimi tajiri. Anakuwa ameshazungumza kama mara 3 mara 4 kwangu, mimi tajiri, mimi tajiri. Sawa, mimi tajiri, tajiri. Lakini hapo hapo, sawa, hapo hapo anapata magumu, lakini sawa, imani yake ni hiyo, sijaji imani yake. Lakini anachozungumza ni hivi, amekosa amani kisa amedhulumiwa pesa ambayo haizidi shilingi 10,000. Akatoka ofisini, nikawa nimeshtushwa na hilo kwamba amekuja kama mgonjwa, kisa ni hela ambayo iko chini ya shilingi 10,000. Amekosa raha kabisa, hana amani. Na alikataa kuniambia. Nishamsaidia mara nyingi hela. Sawa, nimeshamsaidia mara nyingi. Kama shilingi 30,000 sijui alikuwa anataka mpeleke mama yake, nilishamsaidia. Sawa, nimeshamsaidia. Hizo sikumdai. Sasa hii nikamwambia hivi. Nikampigia simu.
Baada ameondoka ofisini kwangu, mwambie hivi, nakurudishia shilingi 10,000 kwenye hiyo biashara yako, utaletea mzigo wa shilingi 10,000. Nikamrushia shilingi 10,000 kwenye M-Pesa. Anyway, okay, oh. Lakini ninachozungumza hapa ni kwamba alikosa raha kwa sababu ya shilingi 10,000. Unaweza kuona jinsi gani usipojipima kwenye raha, kwa sababu Biblia inazungumza kwenye Warumi 14:17 kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama huna raha, maana yake huko katika ufalme wa Mungu. Warumi 14:17 huko. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba ninapotoa mapepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umewajilia. Unapojikuta una raha, una amani, maanake huko ndani ya ufalme wa Mungu. Umefunga sana, umetoa zaka sana, maanake tayari hapo ni kithibitisho. Kwa hiyo ni ishara Mungu amezungumza kwenye Isaya kama huko katika ufalme wa Mungu. Umeacha kuchati na Mungu. Sasa mpendwa katika Bwana, Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini yakupasa uishinde. Wengi hawapigi vita uongo, wengi hawapigi vita dhambi. Utahubiriwa, utafanikiwa, utashinda magonjwa, watakufa panya, sijui nani na nini, wachawi wamekuroga, sijui kuna dhambi za babu zako hujazitubu, utatubu dhambi za babu zako zote. Inasikitisha kweli, watu wasiolijua neno wanahangaika sana, na unakuta wanahangaika sana lakini hawafanikiwi. Naomba nisikilize mpendwa katika Bwana. Twende kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 22. Hesabu sura ile ya 22. Kuna stori ndefu kidogo, lakini ngoja nikusomee kuanzia mstari wa ngapi pale? Kuanzia mstari wa 6. Nisome hadithi kuanzia mstari wa 6. Nasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga. Hesabu 22 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 32, lakini kuna mistari ambayo nitaruka. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kwamba yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akamwambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulionao pamoja na wewe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanafunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao na wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Haleluya! Anasema hivi, usiwalaani hawa watu kwa maana wamebarikiwa. Hakuna anaweza kuziondoa baraka nilizowapangia hawa watu. Anasema hakuna wa kuziondoa hizo. Hata ungelaani vipi, hawawezi wakalaanika. Haleluya! Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Hakuna uchawi juu ya Yakobo, Biblia inasema. Sasa imekuwaje huyu mtu wa Mungu amepewa majibu hayo, wakarudisha haya majibu, nani akakataa? Balaam akakataa, akasema Bwana, si Mungu amenikataza, siwezi kuja. Yule mfalme akatuma watu wengi, ukisoma mpaka mstari wa 32, kwa sababu ya muda, akatuma watu wengi na zawadi kubwa zaidi. Balaamu akasema ngoja niende kamuulize Mungu tena. Alipoenda akasema ngoja nikamuulize tena. Wakati anaenda akakutana na malaika, punda wake kamuona malaika, akaanza kupiga yule punda, akakaa chini, akaanza kupiga yule punda, yule punda akasema, wewe siku zote nimekuhudumia maisha yangu bwana. Mara kufungua macho hivi akamwona malaika wa Mungu, akasema wewe ningekuchinja, bahati yako punda huyu amekaa hapa chini. Hivi amekwepa upanga huyu punda. Ulipokuwa ameinama hivi upanga ulikuwa unapita ukate shingo. Haleluya. Akasema wewe Mungu alishakwambia huko mwanzoni kwamba usiobabulani. Sasa unaenda kumuuliza nini tena? Unaenda kumuuliza sema nimekuja nasimama kinyume chako. Kwa sababu gani? Msimamo wako hauko. Mungu akisema habadilishi. Eti unaenda kumuomba tena kumuuliza Mungu, niende nisiende? Kwa sababu umeona zawadi kubwa sana. Sababu umeona mwanamke huyu ni mzuri sana. Kuna watu wanavunja ndoa zao kwa sababu hiyo hiyo. Kama umeona mwanamke mzuri sana kuliko huyu, wakati Biblia inasemaje?
Kwenye Warumi 12:21, ushindeni ubaya kwa wema. Ushindeni ubaya, Warumi 12:21, ushindeni ubaya kwa wema. Wewe umeshindwa kushinda ubaya kwa wema. Eti unafunga unamwomba Mungu kwamba nimwache mke wangu nisimwache. Nimwache mume wangu nisimwache, tu mtu anafunga. Ndio achane tusiachane. Unamwomba Mungu. Kwa hiyo wewe ni mtu wa Mungu. Mtu unamwomba Mungu eti Mungu niachane na mume wangu nisiachane. Ndoa za Kikristo sasa hivi zinakufa nyingi mno. Kwa nini? Kwa sababu gani? Watu wameshindwa kumwelewa Mungu. Wameshindwa kumwelewa Mungu, wameacha kuchati na Mungu. Twende kwenye Warumi. Twende kwenye Warumi tena uweze kuona kitu ambacho nakizungumza. Twende kwenye Warumi uweze kuona kitu ambacho nazungumza. Nimechukua muda mrefu sana, lakini naamini kuna kitu utajifunza. Sikiliza Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili ya hao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Haleluya! Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Naomba nisikilize. Sasa hivi hawa watu wana bidii ya kubikesha, kufunga na kuomba zaka. Wana bidii kwenda kwenye masemina, wana bidii sana, lakini sio katika maarifa ya kukaa na kuchati na Mungu. Haleluya. Sio katika maarifa hayo. Na Mungu amesema kwamba pasipo maarifa watu wangu wanaangamia. Haitabadilika. Sasa hivi hawa watu wana bidii. Sasa kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Ndio nakupa maarifa leo. Ndio katika Bwana. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba usifuate hisia zako. Wewe unachati na hisia zako kwamba najisikia hivi, unaanza kulalamika, unaanza kunung'unika, utaanza kuambia watu wengine, utaanza kusengenya kwa sababu unachati na hisia zako. Uchati na neno la Mungu. Kuna watu ambao utawakwepa. Kuna watu utaacha kuwatendea mema kwa sababu walikuumiza huko nyuma, kwa sababu walikusema vibaya huko nyuma. Unachati na hisia zako, sio neno la Mungu. Mungu amesema kwamba mpende adui yako, waombee wanaoudhi. Wewe unaombea wangapi wanaokuudhi? Lakini kufunga unafunga sana, zaka unatoa sana, michango unatoa sana, lakini umeshindwa kumpenda adui yako, wakati Biblia inazungumza Warumi 12:21, ushindeni ubaya kwa wema. Sasa wewe, na hata sayansi imelithibitisha hiyo kwa wale wanandoa wale wanafundisha na channel ya wanandoa. Sayansi, hao watu sio watu wa Mungu, lakini wamethibitisha kwamba mnapokuwa umegombana na mume wako, kosa hili moja ulifunike kwa mazuri matano. Kosa hili moja mnapokuwa mmegombana, na katika hali ya kawaida kosa moja, yani kama mjagombana nani, kosa lako moja dogo dogo kidogo dogo ulifunika makosa 21, ndio ndoa itaenda vizuri. Sawa, kwa mazuri 21, kosa moja ulifunika kwa mazuri 21. Katika hali ya kawaida inaweza kuwa ni kosa dogo tu. Hujapokea simu, amepiga simu mume wako, lakini umeshindwa kupokea kwa wakati. Wewe unaliona la kawaida. Sawa. Hilo linapaswa lifunike kwa mazuri 21, ni baya. Sasa mume wako ameanza kufikiria umechepuka. Umemkosesha amani wakati amani yake imenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unaweza kuona jinsi gani watu wanamkosea Mungu bila kujua. Ndio hapa Mtume Paulo anasema hivi, wana juhudi sana kwa juhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini sio katika maarifa. Mpendo katika Bwana, unaogopa watu watasema nini? Oh, nikianza kuwaambia watu habari za Yesu, watu watanielewaje? Nenda washuhudie watu ambao hawamjui Yesu. Jamani, tubuni, mfuateni Yesu. Tubuni. Lakini wewe hata kuwashuhudia watu unapata shida, wakati imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 10:12, wakamshinda kwa ushuhuda wao na kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa Ufunuo 10:12, wakamshinda kwa shuhuda zao na kwa damu ya mwana-kondoo. Sasa wewe hutaki wa ushindi, kwa hiyo ushuhudii watu habari za Yesu, lakini una juhudi katika kutoa zaka, una juhudi katika kutoa, kwenda kanisani, masemina na kufunga, una juhudi sana, lakini kushuhudia watu hufanyi. Una juhudi nyingi lakini sio katika maarifa ya jinsi ya kuishi kama mwana wa Mungu, kama mfalme wa Mungu, kama shahidi wa Yesu Kristo. Yesu akawaambia, Mtapokea nguvu atakapowajia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Samaria, kuanzia Yerusalemu mpaka Samaria. Lakini mtapokea nguvu. Sasa hiyo nguvu ya kushuhudia huna, lakini una juhudi sana ya kufunga na kutoa zaka. Juhudi unayo, lakini nguvu ya kushuhudia hujaitafuta. Nguvu ya kushuhudia watu habari za Yesu hujaitafuta, lakini nguvu ya kutafuta utajiri unayo nyingi sana. Ya kutafuta baraka za utajiri unayo. Mungu akubariki. Nimetumia muda mrefu, dakika 25. Nikutakie baraka zote za Mungu katika maarifa ya ufalme wa Mungu aliyesema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye.